Na tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako. Jina langu ni Daniel Anton Lingwentu, na leo katika mazingira haya ya seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, ambapo basi tumeweza kuyaona mengi, wa seminari wakiwa na furaha katika kuanza mwaka mpya wa masomo, lakini furaha kubwa ilikuwa ni katika kumpongeza Askofu Christopher Ndizeye ambaye ni askofu wa Jimbo Katoliki la Kahama. Leo niko naye hapa. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, ndugu Daniel.
Nisiwe na maneno mengi sana, lakini tumeona katika adhimisho la misa siku ya leo wa seminari wakipewa huduma ya usomaji, lakini pia huduma ya kuhudumia altareni na pia viongozi wapya kusimikwa, ikiwa ni ishara wazi kwamba mwaka mpya wa masomo unaanza.
Ndiyo.
Lakini kikubwa sisi pia tunajiuliza kwa nini wa seminari au seminari ya Segerea ikakuchagua wewe ndio uje kwa ajili ya adhimisho hili la misa. Labda hilo linaweza likawa swali langu kubwa.
Asante sana.
Ndio.
Kweli imekuwa ni siku ya furaha, na swali lako kwamba kwa nini walinichagua mimi, cha kwanza ambacho naweza kusema hata kama watakuwa walikuwa na sababu nyingine, ni kwamba mimi mwenyewe nimesoma hapa. Na kwa sababu wana utaratibu kwamba wale wanaoteuliwa kuwa maaskofu wakishasimikwa, baadaye wao wana utaratibu wa kuwakaribisha na kuwapongeza.
Ndio.
Ilikuwa pia ni nafasi ya kunipongeza kwa kuteuliwa kuwa askofu na kuniombea pia utume mwema katika jimbo la Kahama.
Kwa kumbe wewe ni chimbuko la Segerea Seminari Kuu.
Kabisa, chimbuko la Segerea Seminari.
Mwaka gani ilikuwa hiyo?
Nimefika hapa mwaka 1996 nikahitimu mwaka 2001.
Ndio. 2001 ndo namaliza theology.
Ndiyo. Ndiyo.
Hongera sana.
Asante sana.
Leo hii wa seminari wameamua kukushukuru na kukupongeza pia kwa daraja takatifu la uaskofu.
Ndiyo.
Pengine labda machache ambao katika siku hii ambayo leo wewe ndiye tunakufurahia na kusherekea, waweza kusema yapi kwa seminari, lakini pia kiujumla katika malezi ya miito?
Asante, kwa sababu tukio hili pia limekuwa na mengine ambayo yamejitokeza kama hilo la wale waliopokea huduma hizo za usomaji na kuhudumu altareni, lakini kuwakaribisha mwaka wa kwanza, kuwakaribisha walezi wapya waliofika na hiyo kusimika viongozi, ni mambo yanayoendana. Ni mambo yanayoendana. Kwamba tunafurahi kweli kama walivyonikaribisha kunipongeza, ndivyo pia ambavyo wamewakaribisha hao ambao wamefika kama wageni, walezi wapya, lakini pia wanavyowakaribisha wageni au wanaokuja kwa kwanza mwaka wa kwanza. Tumekaribishwa, naweza sema tumekaribishwa, ingawa mimi basi kwa ajili ya kupongezwa na hao wengine kwa sababu ni wageni katika mazingira. Lakini kikubwa ambacho ningeweza kusema ni haya sasa yaliyofanyika pia kama sehemu ya utume wa kanisa, hilo la huduma, kwamba hawa wenzetu ambao wamepokea huduma ya usomaji wanaitwa watangazaji wa habari njema. Basi ni kama tulivyosema hata katika misa, kwa kweli tunawaombea utume mwema, kwa sababu sasa hivi tunaona kuna shida kwa kweli ya mafundisho, na wao kama wamepewa huduma ya kuwa watangazaji wa habari njema, kazi yao kubwa kwa kweli ni kuisoma Biblia, kuitafakari na kuhakikisha kwamba mafundisho yanafika kwa watu wengine.
Ndio. Ndio.
Na Biblia ni msingi, pamoja na Biblia basi na mafundisho mengine yote ya kanisa inakuwa ni wajibu wao. Kwa hiyo tunawatakia utume mwema, tunashukuru na kufurahi kwamba kanisa inaendelea kupata watangazaji wengine wa habari njema.
Ndio.
Kwa watumishi pia hawa wanaanza kujiandaa kuhudumu kwa sakramenti mbalimbali za kanisa. Nao pia kwa kupokea wajibu huo wanaanza kutafakari namna watakavyoweza kuwa wahudumu na hasa wahudumu wa Ekaristi. Kwa hiyo nao tunawatakia utume mwema, maandalizi mema, kuendelea kuipenda Ekaristi Takatifu, kuendelea kuienzi Ekaristi Takatifu na kuhakikisha yale maandalizi wanayoyafanya na utume wanaotumwa wanaofanya kwa uaminifu, kwa sababu sakramenti ya Ekaristi Takatifu ni sakramenti ya pekee, sakramenti kuu. Pia katika tukio la kuwasimika viongozi, tunaelewa kwamba kanisa linahitaji pia viongozi. Wao wamechaguliwa na wenzao kuhudumu katika eneo hili, lakini fursa inayowasaidia pia wao, yani ni kama sehemu pia ya majifunzo namna kuweza kuongoza katika kanisa. Kumbe hawa ndio baadaye tunatarajia pia hata baada ya kuwa mapadre wakipata pia nyadhifa nyingine katika kanisa au utume mwingine katika kanisa, kushirikisha zile tunu za uongozi na hata isipo nje ya kanisa. Basi ni sehemu ya kujifunza kuweza kuishi na watu, namna ya kuweza kufanya utume wakiwa kama viongozi.
Basi nao tunawatakia utume mwema, kwa sababu kuongoza pia sio kazi rahisi.
Ndio.
Ndio.
Umesema ulikuwepo mazingira haya miaka hiyo ya 96, 2001.
Ndio, ndio. Ndio.
Na umezungumzia swala zima la uongozi. Je, kwa upande wako katika miaka yote hujawahi hata kuwa kiongozi hapa kuongoza waseminari wengine eh?
Ndio. Kwa kweli hapa kwa muda mrefu nimepita kama kiongozi.
Ndio.
Kwa mwaka wa kwanza haukuwa kama uongozi, lakini ni wajibu tu kwamba nikiwa mwaka wa kwanza hapa nilipewa utume wa kufunga na kufungua madarasa.
Madarasa.
Nakumbuka nilikuwa naitwa Petro, mwenye funguo za kufunga na kufungua kama utani.
Ni saa ngapi unafunga, saa ngapi unafungua ilikuwa?
Ilikuwa ni lazima ninapoamka mapema kabla ya kwenda kanisani nihakikishe madarasa yamefunguliwa. Na ninasubiri mtu wa mwisho anapotoka darasani niweze kufunga madarasa usiku.
Usiku. Ase.
Ilikuwa ndio utume wangu huo. Kwa mwaka wa pili nikawa nimechaguliwa kuwa katibu wa shule.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa kati ya wale viongozi wakuu watatu wa shule hii. Mwaka uliofuata, mwaka wa tatu, nikachaguliwa kuwa kiranja mkuu msaidizi ambaye pia nilikuwa nashughulikia mambo ya kazi, uratibu wa kazi katika seminari. Na basi mwaka wa mwisho nikawa nimechaguliwa pia kuwa kiranja mkuu katika shule hii. Kwa hiyo nimepitia nafasi hizo
Ukawa ndo kaka mkuu wa seminari wengine, unaongoza wao.
kaka mkuu wa seminari wengine.
Je, maisha au maoni yako ni yapi ukiangalia maisha ambavyo alikuwa ya useminari na wewe ulikuwa kiongozi?
Ndio, ndio. Ndio.
Je, waweza kutushirikisha kidogo maisha yalivyokuwa ya useminari na namna ambavyo mlikuwa mnaenenda?
Ndio, ndio. Kwa kweli kuna ugumu kuwaongoza wenzako, yani kuongoza wanafunzi wenzako na ukiwa mwanafunzi. Kuna ugumu kwa sababu kile ambacho kinakuwa kimepangwa labda na utaratibu wa shule, viongozi wetu, mapadri walikuwa wanatusimamia, mnapokuwa mmepanga shughuli fulani, wewe ndio unapaswa kufikisha ujumbe. Sasa wakati mwingine sio kwamba kila ujumbe unakuwa ni rahisi kupokeleka.
Inakuwa rahisi kupokea, ndio.
Kwa sababu kuna mengine, kwa mfano nikichukua labda mambo ya kazi, si wote wanapenda kazi zote, lakini kwa lazima zifanyike. Sasa kilichosaidia kwa kweli kulikuwa na ushirikiano. Hiyo ilisaidia sana, kulikuwa na ushirikiano kwetu si viongozi wenyewe, lakini hata kwa wanafunzi tulikuwa na bahati ya kutafuta namna ya kuweza kufikisha ujumbe kwa kutumia lugha ambayo yani usemi moja kwa moja, lakini basi tunashukuru kwa kweli hakuwahi kutokea shida katika kwa upande wetu na tuliokuwa tunawaongoza.
Wanaweza wakapokea.
Manunguniko yalikuwa hayakuweza kukosekana ya chini chini ya kwa wachache, lakini basi muda mwingi mambo yalikwenda. Na viongozi wengi tuliokuwa nao kwa kweli tulikuwa tuna wale ambao mara nyingi tuliona kama walikuwa na shida shida, tulitengeneza namna ya kuweza kuwatania. Kwa sababu kwenye utani ujumbe unafika kwa urahisi. Hiyo ilitusaidia na kupitia utani.
Kwa hiyo mlikuwa mnapitisha ujumbe kupitia utani. Unaweza kukumbuka hata kidogo?
Ndio nakumbuka kuna mmoja ambaye kulikuwa na utaratibu wakati ule kwamba unapofika hapa chumbani kwako unakuta jembe na fyekeo. Yeye akasema mimi tangu nilipozaliwa sijawahi kushika jembe. Na ile jembe akalitupa. Sasa wengine wakawa wanalalamika kwamba huyu kila tunapopangiwa kazi za kwenda shamba, mbona huyu huwa hapangiwi hata siku moja kwenda shamba? Sasa hapo ilikuwa kazi. Kwa hiyo ikabidi tutafute, alafu kwanza ni mkubwa kwetu, yeye alikuwa shemasi. Ikabidi kutafuta namna ya kuona kwamba tuanzishe kama utani, tukamuunganisha na kikundi ambacho kilikuwa na utani sana, kilikuwa kinapenda kazi za shamba. Sasa tukawa tunampanga nao kila wakati. Sasa akienda kule sana anajiona peke yake hana jembe. Mwisho alikuja kuomba jembe mwenyewe, tukamkabidhi jembe na akaendelea kufanya kazi ambazo aliona kwamba asingeweza kuzifanya. Kwa hiyo ile kwa kweli ilitusaidia sana ya kutomwambia mtu moja kwa moja, lakini unatumia utani na mbinu. Aliweza kufanya zile kazi na mpaka amemaliza, hatukuwa na shida naye.
Leo hii tunakuona wewe ulianza kama mseminari, baadaye ukawa padri, lakini sasa ni askofu.
Ndio. Ndio.
Maoni yako ni yapi kwa wanasegerea, kwa waseminari wote wote ambao wanalelewa kwa ajili ya majiundo ya upadri?
Asante. Ninachoweza kusema inawezekana. Inawezekana kwa sababu ni mipango ya Mungu. Na ni imani yetu kwamba kila anayetamani kumtumainia Mwenyezi Mungu, kumtumikia Mwenyezi Mungu, na kama Mungu mwenyewe basi ani chaguo lake, atamfikisha tu.
Ndio.
Kumbe ambacho ningeweza kusema, kwa sababu hii ni kitalu cha malezi, kuwa wasikivu. Kupokea yale malezi wanayopewa, lakini pia na wao kutoa ushirikiano kwa vipaji vyao wanavyokuwa navyo. Basi kadri Mwenyezi Mungu anavyojalia karama zake, basi kila mmoja akipokea zile karama kashirikisha katika jumuiya na wakawa wasikivu katika yale wanayoelekezwa, wakatoa ushirikiano wa kutosha, basi upadri watafikia, na kama ni mpango wa Mungu askofu wataufikia. Kwa sasa sisi wakati tuko hapa hatukuna aliyewaza kama mtu anaweza kuwa askofu wala nini. Najua mimi natafuta tu upadri na basi baada ya upadri najua nimemaliza, basi kwamba ndicho nilichokuwa natafuta basi, na baadaye hata juu zaidi wanaweza bado wakafika. Inawezekana.
Asante sana baba, mimi ni kushukuru sana, lakini pia niwashukuru wapenzi watazamaji wa Jugo Media ambao mmeungana pamoja nasi kuyasikia haya machache kidogo toka kwa Askofu Christopher Ndizeye. Mimi kwangu ni furaha kuwa naye kwa sababu muda wote yeye ni mtu wa tabasamu, na tabasamu lake kama ambavyo niliona ndilo ambalo linatufungia kipindi. Baba, nashukuru sana.
Asante sana, mimi nashukuru ndugu Daniel.
Amina.
Asante sana.